Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa New Africa Swahili, karibuni sana katika chaneli yenu pendwa ya New Africa Swahili inaorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Leo hii tukiwa tupo katika siku ya Jumamosi, tunakuletea kipindi ambacho kilikuwa kinakujia katika kila siku ya Jumatano, lakini kwa mabadiliko yaliyopatikana kitakuwa kinakujia kila siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumamosi. Kipindi chako cha Meza ya Uongofu ndicho kipindi ambacho tunakipeperusha hivi sasa, na mada yetu ya leo itakuwa kama siku ya jana. Mada yetu ilikuwa tunaenda katika njia ya maswali na majibu. Utakuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, nikiwa na mgeni wangu Sheikh Ismail Muhammad Lauf, ni imamu na khatibu katika Masjidi Tauba uliopo katika mtaa wa Jebra. Huyu ndo shekhe ambaye atakuwa anaweza kuyajibu maswali yangu mbalimbali ambayo nitakuwa naelekeza kwake. Lakini nawe unaweza kushiriki nasi kwa kupitia namba za simu ambazo zinazopita katika runinga yako, kwa kutuma SMS au kupiga simu, nasi tutakuwa tunashirikiana nawe moja kwa moja. Shekhe Ismail, karibu sana katika studio hizi za New Africa Swahili kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Naomba Allah Subhanahu wa ta'ala tufanye sisi wote wepesi inshallah.
Naam, insha Allah nashukuru sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kutuafikisha leo tukakutana tena baada ya kuweza kuachana siku ya jana.
Mara nyingine. Naam.
Wapenzi watazamaji, huyo ndo Sheikh Ismail Muhammad Laufi ambaye ndio nitakuwa ninashirikiana naye katika kipindi changu hichi cha Meza ya Uongofu. Kama nilivyokuambia, leo tunaendeleza mwendelezo wetu wa jana wa maswali na majibu na kupata fatwa mbalimbali ambazo zitakuwa tunazipata kwa Sheikh Ismail. Usisahau kushiriki nasi kwa kupitia namba za simu ambazo zinapita kwa runinga yako au kutumia akaunti ya New Africa Swahili Facebook au Twitter pamoja na Instagram. Sheikh Ismail, siku ya jana tulikuwa na mada, nilikuwa na maswali mbalimbali niliweza kukuuliza na faida kubwa tumepata. Lakini bado kuna maswali ambayo nataka niweze kujua zaidi masala, hukumu ya maswali hayo ambayo jana sikuweza kuyakamilisha.
Naam.
Nikianza moja kwa moja na swali ambalo leo nitakuwa nafungulia katika kipindi changu hichi. Tumezoea sana katika baadhi za watu, haswa tukiwa katika Afrika Mashariki, lakini hili swala limezoeleka katika pande za Kikristo. Leo hii mpaka Waislamu nao wanaiga katika swala kama hili. Unapotokea msiba kwamba mtu amefariki, basi watu huwa wanasubiri kwamba afike mpaka watu fulani, kusubiri kule tena wanakuja yule mtu ili waweze kumwaga marehemu, yani kuja kumwaga marehemu. Kwa tunasubiri watu fulani ili wafike waweze kupata bahati ya kumwaga marehemu, kisha ndo tunazika. Hili swala ambalo mimi na baadhi ya watazamaji wameweza kunihoji, nikasema hapana, yupo shekhe ambaye anahusika na masuala haya, ndio nitaweza kumuuliza. Ndio maana leo hii nimelileta swala hili moja kwa moja niweze kujua hukumu yake. Nini hukumu ya jambo hili?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Nashukuru sana kwa kunipa kauli na pia nashukuru sana ndugu watazamaji kwa kutufuata sisi katika muda kama huu na mimi kupatana katika studio hii kwa muda kama huu katika kipindi ya Meza Uongofu.
Naam.
Kuhusu jawabu ya hiyo swali kwamba watu kuchelewesha kuzika yani maiti na vitu kama haya ni kukhalifu sunna, yani ni mukhalafa moja kwa moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika ile mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha, bali ametueleza kwamba mtu akifa basi naomba tuharakishe kumzika.
Naam. Khalifu sunna. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo anapokea Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kwamba janaza yote, yani mtu akifariki basi harakisheni kuenda kuzika hiyo maiti.
wasallam.
Fa sharrun tuqaddimuna, yani fa sharrun yani tad'una an riqabikum, kama hiyo jeneza ilikuwa mtu mbaya, alikuwa akifanya maovu na vitu kama haya, basi muende mkarahish, yani mtoe hiyo janaza mbaya, mtu mbaya huyu muende mkamzika, ila asije akawaleta tatizo, kwa sababu Muislamu hawezi akakaa au kuzungumza au hata vile kufanya ile yani mujalasa pamoja na mtu asiyekuwa yani pamoja na ameshahama duniani, haiwezekani kiakili.
Naam. Naam. Mkamzike. Tayari ameshahama dunia, ameshaga.
Jambo la pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alikuwa mtu mwema, yani fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, basi itakuwa khair ambayo mnamkadimisha, kwa sababu roho nzuri, yani mtu ambaye alikuwa duniani mtu mwema, mtu akuswali na kufanya maibada mbalimbali duniani, alikuwa akimtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi akifariki na watu wanamchelewesha kwenda kumzika, Anasema kwamba kadimuni kadimuni kadimuni, kwamba mnitangulizeni, kwa sababu ameshaona mahali pake kwamba mimi hapa baada ya mimi kufariki na baada ya mimi kuzika nitapeleka sehemu fulani.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Allahu akbar.
Anajua kama nitapeleka sehemu fulani, kwa hiyo anasema kwamba anawaambia watu, hali ya kuwa watu hawamsikii, lakini anasema kwamba mnitangulizieni huko sehemu ambayo ninakutoka.
Anasema sasa Sheikh Ismail, tukija kwamba tukiangalia, umetuambia kisuna inahitajika tuharakishe kwenda kuzika.
Naam, naam.
Je, sheria inatuambiaje huku kuharakisha? Kuna kiwango maalumu cha wakati kimewekwa au kinazingatiwa nini? Yani tunazingatiwa nini kwamba hapa tutakapofanya tutaonekana sisi tumeharakisha kwenda kumzika?
Naam, yani hakuna tatizo ikiwa tutachelewesha kuzika maiti kwa masaa mawili au masaa matatu, hakuna shida.
Naam.
Lakini kwamba tuseme kwamba siku, yani siku moja kamili bila sababu yote, kwamba tuseme kwamba kama vile wanavyosema hawa watu ambao huwa wanachelewesha kuzika maiti, wanasema ya kuwa yani mtoto wake anakuja, baba yake anakuja, familia yake wanakuja, wanatoka sehemu fulani au wanatoka nchi fulani wanakuja ili waweze kushiriki.
Naam.
Swali kwamba wakija hawa watu, huyu mtu atafufuka?
Hafufuki.
Hatafufuka.
Huenda anakuja kushiriki katika dua.
Yani ndio, yani huko, yani sehemu ambayo anapatikana huko, akimwombea dua, dua haiwezi kukubaliwa.
Unaonaje kwamba akija kumwombea dua ipo pale pale sio bora zaidi? Au
Itakuwa bora zaidi, lakini haina hikma yote.
haina hikma yote.
Ukimwombea huko, yani ukimwombea huko na ukimwombea hapa, yani hali ya kuwa yani unatazama maiti, haina maana.
Naam.
Yani ni dua moja moja tu. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwa kuchelewesha maiti ni kukhalifu sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba asri'u bil janaza, kwamba janaza harakisheni kwenda kuzika janaza.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama atakuwa mtu mema basi mtamtanguliza kanini katika mema yake, kama atakuwa mtu mwovu basi mtakuwa mumeondosha mtu mbaya baina yenu nyinyi.
Tumemtanguliza.
Sawa?
Sasa muda mwingine kwamba tunahitaji kutanguliza, lakini katika maziko kama tunavyofahamu siku hizi kuna gharama kubwa ya kuweza kumzika.
Naam. Naam.
Kama hapa tupo Khartoum, inabidi ulipe katika mambo ya kaburi na vitu vingine. Uwezo wa kwenda kulipa hatuna mpaka afike mtu fulani. Hapo inakuwaje hapo? Na huyu mtu fulani tumewasiliana naye, anasema kesho ndo ataweza kufika hapa.
Naam. Ikiwa itakuwa sababu ya kuchelewesha kuzika maiti kwamba mtu fulani akuje na yule mtu ana uwezo ya kununua sehemu ya kuzika huyu mtu, hakuna shida.
Hakuna shida.
Yani, lakini kama sisi yani watu ambao tumepatikana katika mazishi hii, basi inaomba tuharakishe kumzika ikiwa tutakuwa na uwezo wa kununua sehemu na kumzika na kufanyia mazishi yote yani kwa ujumla. Lakini kama atakuwa mtu fulani yuko mbali, nchi nyingine, sehemu nyingine, mpaka aje ili aweze akanunua sehemu na vitu kama haya, hii ni dharura.
Ni dharura.
Ni dharura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki yaumul ithnain, sawa, lakini kazikwa yaum arbaa, yani Jumatatu ndio kazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na sababu ilikuwa nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Sababu ilikuwa kwamba yani kwa ajili ya kutafuta sehemu gani atazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wasahaba wakakhtalifiana, tumziki Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba yake au tumziki Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi, kutokana na utukufu aliokuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndio akaja mmoja katika masahaba wana wa sira wanasema kwamba ilikuwa Ali, kwamba alisema Ali radhiallahu anhu anasema kwamba sami'tu nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yani yuqbar al-anbiya haythu qubidu, kwamba mitume huwa wanazikwa sehemu ambao wamefanya nini, wamefariki.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli alikuwa amefariki ndani ya chumba ya Aisha radhiallahu anha, amezikwa hapo, lakini sababu ya kuchelewa ilikuwa sehemu ya kutafuta sehemu gani atazikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa akazikwa ni hapo. Sehemu gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atazikwa?
Na hiyo pia ni kama vile mtu kusema kwa ikiwa mtu amefariki, hawa familia ambao wamepatikana karibu yake sasa hivi, yani sehemu ambayo inapatikana maiti au janaza, hawana uwezo wa kununua sehemu ya kununua kuzika hii maiti, basi unaweza kusubiri mtu au kusubiri yani msaada yote ile weze kuja na ununue sehemu na muziki.
Kutafuta sehemu.
Hii ni katika hali ya dharura na hakuna shida yote, lakini kwa kuchelewesha bila tatizo yoyote, bila dharura yoyote, basi hata hiyo itakuwa kukhalifu sunna moja kwa moja.
Sasa Sheikh Ismail, kuna muda mwingine kwamba marehemu mwenyewe anahusia kwamba mimi nikifa nizikwe sehemu fulani au nisizikwe mpaka afike mtu fulani. Marehemu mwenyewe ndo anahusia kwamba nisizikwe mpaka afike mtu fulani. Hii nayo inakuwaje na marehemu tayari kahusia?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati llah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani Mtume anasema kwamba hakuna kumtii mtu katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Anasema kumuasi Allah maana kumuasi pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwamba asri bil janaza fil amr, kwamba anatuamrisha. Sasa na hata vile usia ya marehemu akisema mfano anasema kwamba mimi nikifariki naomba kwamba mnizike msikitini. Hapa tunaweza kumtii kwa sababu ni wasia? Hapana, kwa sababu hapa atakuwa amekhalifu. Haiwezekani kwa Muislamu azikwe ndani ya misikiti. Au mfano akisema kama mimi nikifariki nataka nichome, yani hii itakuwa amekhalifu sunna, hatuwezi tukamtii, hatuwezi tukaifanyia nini Wasia wake. Kwa hiyo hivyo hivyo pia katika hiyo jambo akisema mfano kwamba mimi nikifa mpaka mtu fulani aje, na hakuna sababu ya yule mtu akija, yani amone au asimone, amtazame au asimtazame, hakuna faida yote, basi wanaweza kukhalifu kauli yake.
Simtazame. Naam, katika swali langu lilijenga nilikuwa nimesema kwamba anasubiriwa mtu fulani aje kumwaga.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja kuongelea swala zima la kuweza kuchelewesha maiti.
Ndio.
Hili swala la kuaga marehemu, kuja kumwaga marehemu katika Uislamu lina mtazamo gani? Kumwaga marehemu kama wanavyofanya wenzetu wa Kristo, wanakuja wanamwaga marehemu.
Ndio.
Sisi Waislamu kama Waislamu, ni ipi hukumu yake kumwaga marehemu?
Yani hakuna shida, hakuna shida, kwa sababu hata vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki mke wake Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga, na hata vile mtoto wake Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga.
Hakuna shida.
Na kuna masala mengine pia ni faida tu kwa kuleta ndugu watazamaji kwamba hata vile kubusu maiti inajuzu, kwa sababu Abu Bakar radhiallahu anhu warda alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuwepo.
Kumbusu maiti
Alipokuja akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tayari ameshafariki alayhi salatu wassalam, akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, akambusu. Kwa hiyo inajuzu kwa mtu yuko hai ambusu maiti, lakini pia yani haiko kama mfano tuseme ya kuwa Muislamu yote mwanamume aje mwanamke ambusu, haiwezekani kwa sababu yani huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamke, haiwezekani. Lakini kama atakuwa mfano dadako au kakako, yani moja katika wale ambao yani inajuzu kwako kukaa pamoja nao, yani hawako ajanib, yani hawako maharim, unajuzu kwamba fanya nini mbusu.
wanajuzu. Sasa Sheikh Ismail, umesema kwamba juzu swala la kumwaga marehemu hili linafaa.
Naam.
Tunaona katika dini zenzetu za Kikristo au dini zingine, wao wanamchukua marehemu na kumweka sehemu maalum ambayo sehemu hiyo watu wengi wanakuja kumwaga. Kwa anaandaliwa, anapelekwa mfano katika uwanja, anatangazwa ataagwa sehemu fulani, kundi la watu linakuja kumwaga, kupita kuweza kumwaga. Je, hii katika Uislamu nao linaruhusiwa?
Uislamu unakataa kwa sababu hizo zote mambo ni miongoni mwa mambo za kuchelewesha maiti, kwa sababu watu watakuja, watu watazungumza, oh, tusubiri mtu fulani akuje, tumsubiri kaka yake, mjomba wake, vitu kama haya.
Naam.
Hizo zote itachelewesha maiti, kwa hiyo haifai.
Kwa kumwaga ambako kunaruhusiwa, ili mtazamaji wangu aweze kupata faida, kunakotakiwa ni kupi?
Yani kumwaga namna gani? Nakusudia mimi kumwaga kwamba yani wewe unapatikana alipofariki, yani marehemu yuko sasa hivi, tunamchukua baada ya kufariki na kuondoka duniani, tunamchukua tumefanya nini?
Naam.
Tunaenda kumswalia, na wewe uko hapo, na gari inakuja kumchukua ile kumpeleka wapi? Kaburuni. Sasa unakuja pale unafanya unamwaga, mimi nakusudia lakini kumweka sehemu au nini kiwanjani, watu wakuje, atangazwe, waweke picha yake na vitu kama haya.
Naam.
Hii zote katika dini ya Uislamu haziko kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, nadhani swali ambalo nimeliuliza nikitarajia umepata faida iliyokuwa kubwa. Shekhe anatuambia kuchelewesha maiti ni jambo ambalo ni kukhalifu sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa itakapokuwa kuna dharura ambayo inatupelekea sisi kuweza kufanya hivyo. Sheikh Ismail, nikija tena kwako, lakini nikiwa nimeliacha swala hili na kuja katika swala jingine.
Naam.
Jamii zetu leo tunaona kwamba jinsi ilivyokithiri kwa watoto wa kike au madada zetu swala zima la kujipamba. Anapokaa nyumbani upo vizuri, lakini anapotaka kuondoka, mashallah, ukipita tu mtaani unajua kwamba aliyopita ni mtoto wa kike. Mafuta jinsi anavyonukia, manukato mazuri, na ukija kumwangalia nguo alizovaa. Sasa hili swala la kujipamba moja kwa moja katika mtazamo wa Kiislamu nalo lipoje? Hukumu yake
Kwa upande wa mwanamke haram, la yajuz, yani haram, haijuzu kwa mwanamke kuweka manukato au perfume na kupita mbele ya wanaume na waweze wakanusu, yani ile harufu ni haram.
ni haramu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa mwanamke yote ambaye ayuma mra'atin massat bakhura, mwanamke yote ambaye ameweka hiyo perfume, Mtume kaita bakhura, yani kile aina za nini, za harufu ambayo inanukia kwa mwanamke, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba fahia zania, huyu mwanamke yuko mzinifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo mwanamke yote, binti, mama, yani mwanamke tu kwa sifa yake kwamba ni mwanamke, hataki wala hapendi kwamba aite kwamba ni mzinifu, hata vile kama anafanya uzinifu yenyewe, lakini anataka yote kwamba wewe ni mzinifu. Sasa ujue dada yangu Muislamu kwamba yani kile kitonde, yani kile kitonde chako kwa yani ya kuweka perfume au vitu kama hayo, ukiweka na unapita wanaume wananusu hiyo harufu, basi moja kwa moja uko zani, yani uko mzinifu. Yani inakataza, hukumu yake ni haramu kwa mwanamke.
Sasa haramu
Na pia hivyo hivyo hata vile kwenda msikitini haijuzu kwa mwanamke ambaye ameweka perfume au manukato aelekee msikitini.
kuelekea.
Kwa sababu Abu Huraira radhiallahu anhu wardahu siku moja alikuwa akielekea msikitini, na katika njia kuelekea msikitini akakutana mwanamke, na yule mwanamke alikuwa ameweka nini, perfume, akanusu nani, Abu Huraira.
Naam, radhiallahu anhu.
Baada ya kusikia hiyo harufu akasema kwamba ila aina tadhhabin, unaenda? Basema kwamba naenda msikitini.
Naam.
Akasema rudi nyumbani kwa haraka kabisa naoga kuoga ya kutoa janaba. Subhanallah.
Allahu akbar.
Unaona, yani ende ukaoga uweze ukatoe harufu kama vile unavyooga ukiwa na janaba. Yani Abu Huraira anataka tukufundisha ya kuwa masala mwanamke kuweka manukato sio masala rahisi, yani ni masala kubwa.
Sio masala.
Mtume yani mpaka katika hali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yani usema ya kuwa ayo murati masan bakhura fahiya zani, yani kwamba akiweka hiyo perfume akienda njiani watu wanaume wanasikia hiyo harufu yuko mzinifu, yani inaonyesha kwamba masala yani sio masala rahisi, ni masala kubwa. Kwa hiyo sawa, yani na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba faman massa ayo murati masan bakhura fala yashhad ma'na al-isha, mwanamke yote ambaye ameweka hiyo perfume basi asishuhudie au asishiriki pamoja nasi katika salatu al-isha, kwa sababu Mtume naam
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sheikh Ismail, tunakuja ni swala gumu sana ambalo umeweza kulijibu na kwamba ni jukumu kubwa sana kutokana na jamii yetu sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini unamkuta mwanamke ana mtihani asipoweza kutumia manukato, kwamba harufu ya jasho lake ni kali sana mbele ya umma na inawakera watu, kwamba wale jamii yake ambao anasuhubiana nao, dada zake, ndugu zake wengine, wanakuwa kwamba jasho lake wanapata karaha fulani kwamba jasho lake ni kali. Huyu naye ni unamzungumziaje? Anaruhusiwa japo kidogo au bado ni haramu moja kwa moja?
anunue sabuni yenye harufu nzuri au ganacho na inatosha.
Sabuni yenye harufu nzuri.
Ndio
Sasa huyu mwanamke kupaka manukato hana ruhusa yoyote, au katika nyanja gani? Hamna nyanja hata moja ambayo ameruhusiwa?
njia ambayo ameruhusiwa kwamba mapumziko inshallah.
Tutarudi kwako baada ya muda mchache. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, mpaka hapa tunasema kwamba tupate mapumziko yalikuwa machache, kisha tutaweza kurejea baada ya muda mchache. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko machache na kuweza kupata adhana, tunaweza kurejea tena katika kipindi chetu cha Meza ya Uongofu ambacho upo nami mtangazaji wako Haji Kanduru, nikiwa na Sheikh Ismail Mohamed Lauf, ni imamu wa Masjid Taqwa. Sheikh Ismail, nilikuuliza katika swala letu la mwanamke kuweza kujipamba, ukasema hukumu kujipaka manukato ni haramu moja kwa moja. Hakuna sehemu yoyote anaoruhusiwa huyo mwanamke kuweza kutumia manukato.
Bismillah wa baad. Mwanamke wa Kiislamu tukisema ya kuwa ni haramu kwake kujipaka manukato au perfume, tunaonesha ya kuwa akiipaka hiyo manukato na akapita mbele ya wanaume wakaisikia au kivuta hiyo harufu, yuko mzinifu na hapo itakuwa haramu moja kwa moja. Lakini kama akipaka hiyo manukato perfume pamoja na familia yake nyumbani, wazazi wake, kaka zake, yani watu wa nyumbani ambao wana yani ambaye ni haki kwao kumuona na vitu kama haya, basi itakuwa halali. Au nisema kama ni mwanamke ambaye ameshaolewa anaweza kupaka manukato kwa sababu yuko pamoja ni Kinyumbani anaweza kuipaka.
Naam.
Na hivyo hivyo pia mfano kama yani msichana ambaye anafundisha, yani tuseme ustadha au muallim au yani, na anaenda kufundisha watu yani masomo ya wanawake tu pekee au ya nani ya wasichana. Sasa akiondoka hapo akielekea moja kwa moja anaingia kwenye nini sehemu cha kufundisha, akiingia huko moja kwa moja hapo
Anarudi nyumbani.
yani tuseme mfano kama anatoka nyumbani anapanda ndani ya gari, hali ya kuwa ameweka nini, amepaka nini perfume, hakuna mwanamume yote pamoja naye, kaenda kaingia moja kwa moja kwenye nini shule, na baada ya kuingia moja kwa moja sehemu cha kufundisha wale wasichana, basi hapa atakuwa hajaingia ndani ya haramu.
Manukato.
Uharamu ni katika kile hali ya mwanamke kwamba anapaka mankato, anapita mbele ya wanaume na pia wanavuta hiyo harufu yake ya mankato, hapo ndio inakataza. Au kupaka mankato kwa nini kuelekea misikitini.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri, kwa sababu niliogopa kwamba hata mke wangu naye asiweze kupaka manukato mbele yangu wakati mimi nayapenda sana hayo manukato. Sheikh Ismail, bado tunaendelea na leo nakuletea maswali ambayo mimi yananichanganya na imani hata watazamaji wangu vile vile wanahitaji kuyajua zaidi na wanahitaji zaidi kuyafahamu zaidi. Katika Uislamu tumeambiwa kuna haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake, tukaambiwa sita. Miongoni mwa haki hiyo ni moja, kumsalimia Muislamu mwenzake.
Naam.
Umemjua au hujamjua? Mashehe mnatuambia hivyo sisi.
Naam.
Sasa ni ipi hukumu? Leo na nimekutana na Muislamu nimemsalimia, lakini na rafiki yangu sio wa Kiislamu, ni kafiri. Ni ipi hukumu ya kumtolea salamu mtu ambaye sio Muislamu?
Salamu yetu ya Kiislamu.
Naam, salamu hii ya Kiislamu ambayo tunakusudia hapa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kumsalima si kuwa Muislamu. Mtu yote, Myahudi, Mnasara, Mkristo, mtu yote. Muislamu kwanza kumsalima si kuwa Muislamu, yuko katika dini nyingine, haijuzu. Kutokana na hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabda'u al-yahuda bisalam, msianze kuwasalimu Mayahudi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani
Kwa salamu hii ndo ile salamu ya Kiislamu au salamu za kawaida?
ndio salamu ya Kiislamu.
Naam.
Kwanza tunaongelea salamu yetu ya Kiislamu, alafu tutaingia katika salamu ya kawaida, mfano ahlan wa sahlan, karibu sana, yani kumkaribisha na vitu kama haya.
Naam. Hizi salamu za kawaida.
Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuia salamu yetu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Sisi Waislamu hatupasi kuanza kuwasalimu wasiokuwa Waislamu kwa salamu yetu ya nini ya kisheria, hatupasi kabisa, inakataza kutokana na hiyo hadithi ya dalili ya hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabda al-yahuda bisalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa. Na hakika Mayahudi katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitaka kumsalimu Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakisema au kutamka assalamu alaikum.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi
Na assalamu hiyo kalima ni maana yake ni mauti.
watu.
Yani walikuwa wakiombea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba afe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema kwamba yani umauti iwe juu yenu wewe Muhammad na masahaba wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli alikuwa akielewa maana hiyo kalima assalamu alaikum, alikuwa akisema ni wa alaikum. Walidhalika anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakianza kuwasalimu hawa Mayahudi na wakitamka matamko mazuri, yani matamko kabisa inavyoeleweka.
Sallallahu alayhi wasallam. Yes, assalamu alaykum.
Mfano akisema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mkafiru huyo, lakini kakusalimu na salamu yenu Waislamu, katamka matamko mazuri kabisa, yani katoka kabisa vizuri. Wewe Muislamu unaweza kufanya kumjibu wa alaikum salam, wa alaikum salam, ndio kabisa.
Wa ukamjibu alaykum assalam.
Au unaweza kukamilisha wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mpaka mwisho, kutokana na dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha.
Subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba idha huyitum, yani mkipea mamkiano kwa wale wote, yani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sawa, Basi rudduha, basi pokeeni hiyo mamkiano, pokeeni na rejesheni pia. Maana tunasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa Sheikh Ismail, inakuwaje? Hebu nifafanulie vizuri kidogo. Huyu amenisalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini sio Muislamu, kwa sababu tumazoea ya jamii aliyokuwa nayo na salamu jinsi ilivyoenea.
Naam.
Leo tunakuta salamu yetu ya Kiislamu inajulikana na hata sio kwa Waislamu kama hivi. Na hii salamu tumeambiwa maalum kwa ajili ya Waislamu. Sasa mimi namrejesheaje huyu kwamba nikamwambia wa alaikum salam?
Kawaida wa alaikum salam wa rahmatullah, si anatamka matamko mazuri, asema assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe unamrejeshea kama vile inavyokuwa, maana unasema wa alaikum salam, lakini uhakikishe kwamba katamka hiyo matamko ya assalamu alaikum kama vile ilivyo, yani hakusema assalamu alaikum ambaye ni maana kwamba umauti.
Kwa hiyo huyu ambaye yeye katamka matamko ambayo sio mazuri, yeye tutamrejeshea vipi?
sio mazuri, haeleweki, nasema wa alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum.
Kuna mwingine ni tukichukulia Afrika Mashariki ambayo nchi ambazo mbalimbali tunaongea Kiswahili, unakuta sio Muislamu lakini salamu imeenea kwa umma, jamii yote imeenea, na huyu anaijua salamu lakini hajui maana yake. Anakusalimu wewe akiwa na nia mzuri, lakini matamshi yake hawezi kuyatamka mazuri.
Naam.
Matamshi yanakuja vibaya, matamshi ambayo huwezi kuyafasiri, lakini unakujua kabisa alichokitoa huyu ni anakusudia assalamu alaikum wa rahmatullah. Huyu naye nitamjibu vipi kwa sababu matamshi yake sio mazuri?
Katika hizo shubuhat ukimwambia wa alaikum inatosha.
Inatosha.
Inatosha wa alaikum. Ile huenda kwa sababu hujui kilichokuwa ndani ya kifuani kwake, hujui.
Allahu akbar.
Kwa hiyo unasema tu wa alaikum, kama itakuwa khairi khairi, itakuwa shari shari.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, hiyo ni moja ya salamu ambazo sisi Waislamu tunahitajika tuweze kusalimiana. Shekhe anatuambia kafiri pindi atakapokusalimia kwa salamu mzuri kabisa unaifahamu, basi mrejeshee kwa salamu iliyokuwa mzuri. Lakini ikiwa salamu yake haieleweki, mrudishie jibu. Shekhe anatuambia wa alaikum.
Wa alaikum. Naam.
Sheikh Ismail, kuna swala jingine linanitatiza.
Naam.
Kuna swali ambalo linakuja linanitatiza. Mashekhe nimesikia sana wanakuja kusema kuna watu wa aina tatu. Hawa watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwasemesha siku ya Kiyama na wala hatuwarehemu, na watakuwa na adhabu kali sana hiyo siku ya Kiyama. Hawa watu wa aina tatu nahitaji niwafahamu ili niweze kujiepusha, huenda nikiwafahamu ndio itakuwa sababu ya mimi kujiepusha na watazamaji wangu.
Ndio.
Ninachokuomba wewe sasa hivi uweze kunifafanulia hawa watu wa aina tatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazungumza nao na amewakasirikia na atawapa adhabu kali siku ya Kiyama.
Naam.
Ni watu wa aina gani hao?
Bismillah. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi iliyokuwa sahihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yukallimuhumullahu yawm alqiyama, watu watatu Mungu hatasemesha siku ya Kiyama, wala yani wala yanzuru ilaihim, wala hawatawaangalia siku ya Kiyama, hawatatazama, wala hum adhabun alim, watakuwa na adhabu kali.
Naam.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ailul mustakbir, yule maskini lakini ana kiburi.
Maskini.
Maskini lakini ana kiburi, yani ile yani ana kiburi kwamba hajielewi kama mimi ni maskini.
Hebu wataje kwanza afu tutarudi kwa moja moja kuja kuangalia.
Ndio. Ailu mustakbir wa malikun kadhab wa mushaimitun zani.
Naam.
Naam, watu watatu: maskini anayekuwa na kiburi, mfalme mwongo, na mzee mwenye kuwa na matamanio ya zina bado. Hawa watu watatu.
Maskini mwenye kiburi.
Naam.
Sijakuelewa hapa kwa sababu leo kuna usemi wa Kiswahili unasema maskini lakini jeuri, wakimaanisha kwamba yeye ni maskini lakini anakubali kujizuia kuto kuomba watu na kujitosheleza kwamba anachokipata anatosheka nacho, akaona kwamba hana mahitajio na watu, akajitenga tu peke yake.
Naam.
Je, huyu ndo anaokusudiwa kwamba maskini mwenye jeuri, au maskini gani ambaye anahesabika mwenye jeuri katika sheria ya Kiislamu?
Maskini, tuseme maskini ni yule mtu ambaye hana kitu, yani anaomba omba, kwa sababu iliyo kalima ni kwamba mwenye kuomba kitu au ni maskini, kwa sababu yule mwenye kuomba manake maskini anakosa, hana kabisa.
Naam. Mwenye kuomba.
Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia katika kauli yake ailu mustakbir, maskini mwenye kiburi, yule maskini ambaye hajaelewi kama mimi ni maskini. Kwa hali yangu kama mimi ni maskini, nafaa nijishushe mbele ya wale ambaye nafaa ninawaomba, nisikuwe na kiburi, nisikuwe na kiburi mbele yao, au nisiwazungumze kwa vibaya. Mfano leo mimi maskini nimekuja kwa mtu fulani anasema kwamba nisaidie kwa chakula, alafu mimi baada ya kuchukua chakula, nachukua chakula bila kumshukuru, au namtukana, au naenda kumsemea vibaya kuhusu mtu ambaye anisaidia. Je, huyu mtu ambaye anisaidia atasikia vipi? Kwamba huyu mtu, yani huyu maskini lakini ana nini? Ana kiburi.
Ana kiburi.
Yani hakunishukuru. Yani atahitaja yani tatizo zako zote atahitaji kwa sababu yeye kufanya, kwa sababu huyu maskini yani mwenye kiburi. Lakini kawaida katika hali ya maskini akiomba kitu anafanya nini? Anashukuru kwanza huyo mtu, atamkumbuka kwa yani katika vyema. Yani hata vile mtu akimzungumza kwa vibaya atasema hapana, huyo mtu yani mimi siwezi, yani kwa sababu alimsaidia.
Sheikh Ismail, unazidi kunipa utata mkubwa sana.
Naam. Naam.
Mashekhe nyinyi mnatuambia kwamba anayepaswa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayepaswa kushukuriwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, nimekuelewa.
Naam.
Lakini Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa man la yashkuru nas la yashkurillah.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Nasikia hadithi ya Mtume sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani ikiwa katika hali yako, ukawaida wako kwamba unashukuru watu, utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuwa na yakini kwamba aliyempeleka huyu mtu aje kunisaidia na kunipa chakula au hela au vitu kama haya ni nani?
Subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utasema alhamdulillah. Na vile vile katika kalima yako ya kumwambia huyu mtajiri au yule mtu ambaye amekusaidia, utamwambia, unasema kwamba alhamdulillah jazakallahu khair. Yani kwamba kwanza nimemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah kunini akulipe kila la khairi. Yani utasema hivyo, sio kwamba unamshukuru yeye peke yake, kiakili haikubaliwi. Hatuwezi kusema kwamba mshukuru mwanadamu usimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sana kwamba la yashkuru nas la yashkuru Allah, mtu asiposhukuru watu hawezi kushukuru nani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Hawezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana kwamba yule mtu ambaye anastahili ashukuriwe kwamba ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ndiye kumpeleka yule mtu akuje kukusaidia nini? Kukusaidia na kukupa ile ambayo ulikuwa ukihitaji au ile ambayo umechukua. Kwa hiyo mshukuru Allah, mshukuru huyu mtu.
Unamzungumziaje maskini ambaye kachukua msaada kwa mtu, lakini yule mtu anajulikana kwamba anapotoa msaada anahitajika yeye kwamba madhi asifiwe, ashukuriwe.
Naam.
Kwa hiyo yeye katika baada ya kuona hivi kapata msaada wake akasema mimi huyu simshukuru, na anaingia katika wale wenye kiburi, sababu anasema nikimshukuru inawezekana ndio kwa sababu ya yule kuendelea kupotea.
Naam. Ndio.
Lakini amelazimika kuchukua msaada kwa sababu hana pa kujikidhi mahitaji yake.
Ndio.
Huyu maskini huyu naye anazungumziwa vipi?
Huyo maskini namna huu, yani maskini na namna hii akifanya hivyo kwa ajili ya hofu kwamba huyu mtu asipotee, atakuwa amefanya jambo nzuri sana. Na hivyo hivyo pia ile dhambi ya yule mtajiri kwamba kusaidia watu kwa ajili ya kusifiwa katika jamii au katika mkoa au katika sehemu au katika nchi, hiyo ni kosa, ni kosa kabisa.
Nkosa.
Waifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura, hataji kama tushukuru wala vitu kama haya yani.
Subhanahu wa ta'ala. Wala shukura.
Almuhimu kwamba mwenye kusaidia watu katika kila hali, kusaidia katika kuelimisha, kusaidia katika kuwapa chakula, kuwasaidia katika kuwajengea, yani katika kila jambo ambayo inaita tu msaada, usihitaji kwa hawa watu ambao umewasaidia kwamba wakushukuru au wakulipe.
Naam.
Yani kuwa na yakini kwamba ambaye atakulipa malipo kamili kabisa itakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa hiyo fanya kwa ajili ya nani? Ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba mtajiri yote ambaye huwa anafanya jambo kwa ajili asifiwe au ajulikane au mashuhuri kwamba mtu fulani yuko hivi hivi kwa mali yake au kwa nini yake, yani kitu ambacho anamiliki huyu mtu, basi atakuwa amefanya kosa. Na huenda ataambiwa miongoni mwa wale ambao wataambiwa siku ya Kiyama, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, mumeshaondosha yani vyema vyenu zote duniani katika ile sifa zote ambazo mlikuwa mkihitaji duniani.
Naam. Allahu akbar.
Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha, mumeshaifurahi kwa sababu pale
Sheikh Ismail, tunakuja kuangalia na narudi sana katika jamii jinsi wanavyomhesabia huyu maskini kwamba huyu maskini anajeuri.
ndio
Unamkuta mtu tayari ni maskini sana, na kuna mtu anajulikana anatoa msaada, lakini anapotoa msaada wake wanahitajika, anawahitaji wale wote wanapompa msaada, basi jambo analosema yeye asiweze kumkanusha, ndio asiweze kumpinga, wao wanampa nguvu.
naam naam.
Huyu anapokachaa anasemekana kwamba maskini huyu ni jeuri tu, pamoja na maskini lakini anataka kupokea msaada kwa watu apate. Je, huyu katika Uislamu anahesabiwa kwamba ni maskini mwenye kiburi au anahesabika vipi huyu?
Nadhani kama alisema kwamba maskini mwenye jeuri ni mtu aina gani, nilileta tafsira hiyo. Lakini katika hiyo hali kwamba mimi sikubali kuchukua msaada mtu fulani kwa sababu ananiomba kwamba baada yake kunipa hiyo msaada anaomba kwamba nimsifu, nimfanyie hivi hivi. Na hiyo hali ya kumsifu mtu, Allah anatuambia Qur'an, wala tuzaku anfusakum, msisifu nafsi zenu.
Ankosa.
Sasa itakuwaje kama unaenda kumsifu mtu? Tena hiyo sifa ni sifa tu mubalaka, yani unapitisha kabisa kiasi. Sasa katika hiyo hali mtu akikataa msaada mtu, akifanya jeuri, atakuwa amefanya jambo nzuri kabisa.
La.
Yani pia moja kwa moja atakuwa amekoa huyu mtu, yani huyu mtajiri, kwa sababu naam,
Basi nilipenda kukuuliza hivyo sababu jamii zetu ndo zipo hivyo. Jamii na mhesabu jeuri ni yule ambaye asokubali kuchukua misaada ya watu kwa sababu amejua nikichukua msaada pale mimi nitageuka kuwa ni mtumwa au mtwana, nisiweze kukapinga chochote ambacho anakijia.
naam kabisa, naam, ndio kabisa, ndio.
Huyu ndiye alikuwa mtu wa kwanza. Je, huyu ni mtu wa pili ulimzungumzia mfalme wa aina gani?
Al-Malikun kadhab ni mfalme mwongo.
Naam. Mfalme mwongo.
Na Malik, Mtume sasa kusema kwamba Al-Malik al-kadhab, mfalme mwenye yani mwongo, anakusudia kila mwongozi, kila mwongozi. Mfano wewe mdiri, mapumziko.
Tuweze kupata mapumziko machache kisha tutaweza kurejea.
Khair inshallah.
Wapenzi watazamaji wa New Africa Swahili, mpaka hapa na kuomba tuweze kupata mapumziko machache kisha tutaweza kurejea kuendelea na kipindi chetu hichi.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tumeweza kurejea kwa mara nyingine baada ya mapumziko machache katika kipindi chetu cha Meza ya Uongofu, ukiwa nami Haji Kanduru nikiwa na mgeni wangu Sheikh Ismail Muhammad Al-Aufi. Sheikh Ismail, kuna baadhi ya watazamaji ambao wao wameweza kutuma ujumbe wao wakiweza kuuliza maswali na kuhitaji wajibiwe. Kuna mmoja anaitwa Umari Swaleh kutoka Kahama nchini Tanzania. Umari Swaleh kutoka Kahama nchini Tanzania anasema, anauliza Shekhe, wanandoa ambao mmoja kati ya wanandoa hao anaswali na mwingine huyu haswali, ni ipi hukumu ya ndoa hiyo? Anasema shekhe, naomba kujibiwa swali langu. Wanandoa ambao wapo katika ndoa, mke na mume, mmoja ya wanandoa hao anaswali na mwingine yeye haswali. Je, ni ipi hukumu ya ndoa hii? Omar Swaleh kutoka Kahama, nadhani sasa hivi anahitajia kupata jibu la swali lake hilo.
Ndio. Bismillah. Jambo la kwanza, kwa sababu mtu akishaoa na akishaingia katika maisha ya ndoa, kabla hapo inaomba kwamba angaliwe hali yake, alikuwa katika hali gani, katika hali ya kuswali au ya kutoswali, yani tariku swala na vitu kama haya.
Ya kutoka kuswali.
Lakini ikitokea ndani ya maisha ya ndoa, tuseme kama mfano asiye swali ni mwanamke, ni mke, au asiye swali ni mme. Sasa hapo mke kama anajua kwamba mume wangu haswali, inaomba mfanye nini? Amwambie na kumrekebisha. Kama hasikii bado anaendelea katika hali yake kutoposwali, anamwitia mashehe, wanampa nasaha na vitu kama haya. Au kama mpaka yani hasikii kabisa, basi hapo ana haki ya kuomba talaka, kwa sababu kheri gani atakuwa naye huyu mwanamke baada ya mume wake, mtu ambaye yuko karibu yake, anaacha fardha kubwa kama vile swala.
Naam.
Na mtu na
Naam, lakini Shekhe Umar Swaleh hapa yeye anataka kujua hukumu ya ndoa yao hii pamoja na
hukumu, yani hawezi, siwezi nikasema kwamba hukumu hiyo ndoa, yani hiyo ndoa kabisa, yani haifai au vitu kama haya.
ndoa yao
Hiyo ndoa itakuwa yani itakuwepo, lakini kabla ya mwanamke kuachana huyu mwanamume ambaye si swali, afate hizo manasaha kwamba ya kumrekebisha, kumwambia utukufu wa swala.
itawepo. Maswaha
Kama hajui anamwitia shekhe, kama hajui anaita moja katika familia huyu mwanamume au familia moja katika familia yake huyu mwanamke, anakuja anampa nasaha kuhusu swala ili aanze kuswali na vitu kama.
kuswali.
Lakini kama hasikii, basi mwanamke ana haki ya nini? Ya kuchukua talaka na kuachana huyu mwanamke, kwa sababu atakuwa hapati kheri yoyote katika huyu mwanamke.
Shukrani sana, natarajia Shekhe Umar Swaleh unatofuatilia kutoka Kahama nchini Tanzania umeweza kupata jibu la swali lako ulilouliza. Tuna mtazamaji mwingine anaitwa Ruqaya Rajabu kutoka Zanzibar, visiwani Zanzibar kule Tanzania. Yeye anauliza hivi, anasema shekhe, mimi nahitaji kuolewa lakini na mume ambaye yupo katika istikama, yani yupo katika swala na kila kitu, lakini anasema baba yangu ambaye yeye anahitaji kuniozesha, anasema mimi siwezi nikakuozesha na mtu yule. Je, naruhusiwa kwenda kwa shekhe ndio akawa wali wangu wa kuniozesha au nichukue, anasema au nichukue hatua gani ili kuweza kuitimiza ndoa hii?
Hii ni masala kabisa imeathiri katika jamii, hasa sisi wetu Waislamu.
Naam.
Kijana mzuri, yani tuseme kwamba mtadayin, yani mashallah alayhi, yani anaswali, anafunga, yani anafuata sunna, vitu kama haya, labda anaweza kuwa hafidh Qur'ani. Sasa yani sababu gani hupeleka wazazi kukataa mtu namna hii? Mfano huyu kijana yani ambaye ana istiqama mzuri kama hii, huenda hatakuwa na pesa, lakini tujue kuwa mtu hakuzaliwa kwamba alikuwa na pesa, bali ataanza pole pole mpaka baada hapo akawa tajiri. Sasa wazazi huwa wanakataa kuozesha binti zao kwamba kwa kudai ya kuwa yule mwanamume hana pesa au ndio hana uwezo, maana anakataa.
Hana uwezo, hana hivi. Naam.
Lakini ukiangalia mzazi yote akiangalia maslaha ya binti yake ni katika pesa, huwa ni mzazi ambaye hajui kumlea binti zake.
Binti zake.
Bali angalia katika hali ya yule mwanamume kwamba atamsimamia binti yako namna gani, ana tabia gani. Angalia hicho kabla ya kuangalia pesa na vitu kama haya.
Sasa Sheikh Ismaili swali lake anauliza kwamba je, anafaa kwenda kwa shekhe ili akawa yeye ndo msimamizi wa ndoa yake?
Lakini huyu dada ndio najua, ndio naenda polepole, ndio naenda polepole. Nilikuwa nikiongea na nini kwa ajili ya wazazi, alafu naenda polepole nitamjibu inshallah.
Naam, kwa hapa nasaha. Naam.
Aha, sasa hapo huyu mwanamke au huyu msichana, kwa sababu ndoa hufungwa na vitu viwili, alqabul wal ijab.
Mwanamume kashakubali na mke kashakubali, lakini huyu mwanamke au huyu msichana ni bikri au sio bikri? Kama atakuwa mwanamke ambaye ameshaolewa kabla hapo, atachukua uamuzi yeye mwenyewe, yani thayib, anachukua uamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tustamar, anasema kwamba yani hiya allati tastamiru nafsaha, yani anaamrisha nafsi yake, kama mimi nataka usitake, kwa sababu alikuwa ameshaolewa kabla hapo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama atakuwa huyu msichana mwanamke ambaye bado hajaolewa, ndio ni mara yake ya kwanza kuolewa, basi tustamar, yani unachukua amri kutoka kwake. Sasa amri mwanamke mwenyewe yule msichana ambaye ataenda katika ndoa ameshakubali, alafu mzazi anakubali. Mimi hapa naweza kusema siwezi nikampatia ujeuri vitu kama haya, lakini kitu ambacho nitamwambia kwamba aende keti pamoja na baba yake kumwambia kwamba huyu kijana mimi nampenda, vitu kama haya, endapo itatokea kila jambo mimi nitasubiri kukaa naye hata vile kama hana pesa. Yani anaongea kwanza na babake. Kama baba hataki kusikia kwamba mimi uamuzi wangu kwamba usiolewe na huyu kijana, amtolee huyu binti sababu. Baba, kuna sababu gani ambayo unanikataza kama usiolewe na mwanamume? Kama hawezi kumtolea sababu, anaweza kuita shekhe au mtu yoyote akuje kuongea na nani na babake, ili aweze akaolewa na ule bwana ambaye anampenda.
Na baba yake.
Hiyo ndio inaweza kuwa usia.
Mpenzi mtazamaji, Ruqaya Rajabu kutoka nchini visiwani Zanzibar, nadhani umeweza kulipata jibu la swali lako. Lakini tuna Kauthar Ahmad, yeye kutoka katika nchi ya Kenya, anasema mashehe, masha Allah, Mwenyezi Mungu awajaze kila nuru na kudumisheni tuweze kupata faida zilizokuwa kubwa kabisa. Mwingine anaitwa Ahmad Mohamed kutoka pale nchini Oman, anasema New Africa Swahili inatuongoza katika haki na kila la kheri, Mwenyezi Mungu akudumisheni.
Amsha.
Unaambiwa Mwenyezi Mungu akudumisheni, na sisi tunamwambia nawe tunakuomba Mwenyezi Mungu akudumishe ili tuweze kupata faida zilizokuwa nyingi kabisa.
Amsha.
Wapenzi watazamaji, mnaweza kushiriki nasi kwa namba hizo zinazopita katika runinga yenu, nasi moja kwa moja tutaweza kusoma maswali ambayo mnatuuliza. Sheikh Ismail, tulikuwa tunashiriki na watazamaji wetu, lakini turudi katika mada yetu ambayo tulikuwa huyu mfalme ambaye ni mwongo, ulikuwa ndio miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwazungumzisha siku ya Kiyama. Huyu mfalme aliyokuwa muongo, naomba unifafanulie zaidi ili wapenzi wangu watazamaji waweze kupata faida zaidi.
Ndio. Mfalme, tukisema mfalme inakusanya rais, kiongozi katika kampuni au katika kila sehemu. Rais, yani kila kiongozi ambaye anaitwa kiongozi anaongoza kitu fulani, anaingia katika hiyo hadithi. Lakini kama atakuwa muongo, basi hata tazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, wala hatasemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe kwa kauni yako kwamba uko kiongozi ya watu, unaongoza watu, sababu gani itakupeleka wewe uje kusema uongo? Sababu gani? Hakuna sababu. Wewe unanimiliki mimi, mfanya kazi kwako, wewe bosi wangu. Aha, sababu gani itakupeleka uje, yani ukuje kunisem, yani kuniambia uongo? Wewe mfalme, sababu gani itakupeleka uje kuniambia mimi kama vile mwananchi kwamba unanidanganya? Hakuna sababu yote, kwa sababu unanimiliki mimi, naenda chini ya amri yako. Wewe unanimiliki, unaniamrisha fanya hivi, fanya hivi. Leo niseme naam.
Sheikh Ismail, uongo aina gani unaozingatiwa tunaposema mfalme au kiongozi? Katika enzi zetu hizi tunachagua viongozi.
Katika zile mambo huwa viongozi husema kwamba mfano mimi nitafanyia hivi, yani anawaahidi kitu fulani huwa hafanyi, au anawaambia kitu fulani huwa inatoka kitu kingine. Mfano kiongozi anasema ya kuwa mimi nitaonelea kitu fulani tarehe fulani, mtapata sehemu fulani.
Naam.
Hiyo siku inafika, hakufika. Mnamuuliza, hana jibu. Hii ni uongo. Au uongo mwingine anaweza kusema ya kuwa anasema kuwa mtu akifanya kitu fulani katika nchi, akiiba mfano tutamfanyia hivi, lakini mtu anaiba hakufanyia hiyo jambo ambalo alisema rais, na anajua kwamba mtu fulani hatukumfanyia kuliko, na mimi nilikuwa kabla hao nilikuwa nishawaambia wananchi wangu kwamba mtu akiiba nitamfanyia hivi. Hii ni uongo moja kwa moja.
Sasa Sheikh Ismail, tunapozungumzia swala hili kuna kipindi cha kura. Maana sasa hivi ufalme wetu katika nchi za Afrika Mashariki tunatumia kuwachagua viongozi. Sawa amekuwa kiongozi wa kijiji au wa kata au wa wilaya au kiongozi wa nchi.
Naam.
Kipindi kile viongozi wanatumia mbinu mbalimbali za kuweza kupata uongozi, na ndani yake kuna kithiri sana uongo kiasi ambacho asipo kiongozi asioingiza uongo, njia ya kuwarubuni au kupata hamasa na kupata kura kwa wananchi inakuwa ni mzito.
Naam.
Njia hii je, hapa anaruhusiwa kuweza kutumia uongo ili mradi wachaguliwe na viongozi na wananchi ili baadaye waweze kufanya kile kilichokuwa katika uwezo wake?
Haijuzu.
Haijuzu.
Haijuzu kwa sababu dini yetu ya Kiislamu inatufundisha tuseme uongo katika hali tatu tu.
Ndio. Hali gani na hali gani, Sheikh?
Hadithi ya mke pamoja na mume wake.
Naam.
Unaweza kumwambia mke wako kitu fulani, yani ya kumwambia uongo vitu kama haya, baina yenu, yani katika mapenzi yenu. Na uongo baina yako na si kwa Muislamu katika vita. Yani unaweza, kwa sababu Waarabu wanasema kwamba alharbu khidaa, kwamba vita ni uongo. Yani unawadanganya ili muweze mkawashinda. Na hali nyingine hali kwamba unasema uongo katika hali yako kwamba unataka ufanye musalaha baina ya Muislamu na Muislamu ndugu zake, kwamba huyu na huyu wana ugomvi baina yao. Sasa unamwambia huyu uongo, mfano sema kwamba unaona Ahmad, ule Ahmad wallahi anakusifu, anasema huyu mtu mzuri alhamdulillah. Huyu Ahmad tu ambaye tuko naye na ugomvi, anasema ndio anakusifu.
Nagombana naye huyu huyu.
Yani maana mimi hapa yani haya namchukia tu bure manake.
Alikuwa anamchukia hasa.
Hapana, mimi nitamtafuta huyu mtu. Yani unasema uongo kwa huyu mtu hali huyu hakusema hata yani siku moja, lakini unasema hiyo uongo ili waweze wakarudishana waanje kunini kuongea vizuri na hali ikaenda alhamdulillah. Katika hiyo hali tatu katika dini ya Kiislamu inajuzu, ama katika hali zingine haijuzu kabisa, hasa katika hiyo hali ya nini ya kupewa urais au kuongoza watu.
Sasa Sheikh Ismail, sasa hivi tuna mfumo wa vyama vingi ambacho watu wanaita kwamba kipindi cha kampeni ni kipindi cha vita, na tumeruhusiwa kwamba mtu kusema uongo katika vita kwa sababu alharbu khada, na kipindi hiki ni kampeni, ni kipindi cha vita, unakuta watu watano sita wanagombea kiti kimoja.
Naam. Naam.
Unaonaje hii haingii kwamba kupata ruhusa kipindi hichi na wapo katika vita ya kuweza kuongoza?
Vita ni baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sawa, na sio kwamba mnataka mchukue ufalme au urais au vitu vingine au uongozi. Hapa mnataka mchukue nini? Mshinde tu, kwamba kalimatullah an takuna al-ulya, yani kalima ya Allah, dini ya Allah iwe juu, mapigane kwa dini ya dini.
Twende tumwangalie huyu mtu wa tatu, sababu huenda muda ukawa umetuacha muda wote, sasa hivi tutakuwa tunafikia mwisho wa kipindi chetu.
Naam, naam.
Mtu wa tatu ulisema ni mzee ambaye bado ana matamanio ya uzinifu, si ndio hivyo?
Uzinifu. Naam,
Naomba umzungumzie huyu, watazamaji wangu waweze kumjua ni mzee wa aina gani.
naam. Kwa sababu mtu mwanamume akishafika katika hali ya uzee hatakuwa na matamanio, lakini jambo hili hutokea katika yale mambo mabaya, madhambi alikuwa akifanya huyu mtu ambaye anampeleka au na matamanio mpaka katika uzee wake.
Naam.
Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa wa a'udhu billahi minal haram, yani anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya uzee, kwa sababu itampeleka mtu kufanya jambo ambalo itamjalia kwamba awe na aibu na vitu kama haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu mzee yule mzee ambaye huyo bado yuko na matamanio katika hali yake kwamba ni mzee ana matamanio wanawake na vitu kama haya, atakuwa na adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata tazama na Allah, hata semesha Allah subhanahu. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu mtu akiangalia sema kwamba huyu ni mzee, sasa mbona tu ana matamanio ya wasichana? Lakini zina ni haramu.
Ni haramu. Sawa.
Zina ni haramu kwa kila Muislamu.
Nitaka kuja kuuliza hapo.
Lakini zina itakuwa kidogo chini, yani kwamba yani ni haramu, yani sio yani chini kabisa, ni katika dhambi au katika kupewa ikabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tuseme kama kijana anafanya zina, sema huyu kijana alizini, yani utaona jambo la kawaida, kwa kweli ni dhambi, jambo la kawaida. Lakini tuseme mzee fulani kafanya zina, yani utashangaa huyu mzee tu.
Sasa Sheikh Ismail, unawaambiaje wazee ambao leo kuna makundi makubwa ya wazee wanaokataa uzee wao japo umri umeenda, lakini wanataka waonekane wao ni vijana?
Naam.
Ni vizuri kuonekana ni vijana, lakini wanajipamba na sifa ambazo sio mzuri, kiasi ambacho wengine wanakasirika kabisa ukimwambia wewe ni mzee. Akajipamba na sifa kama hizo na sifa zingine, kufanya mambo ya ovyo, hata kuweza kucheza mziki, vitu ngoma mbalimbali. Unawaambiaje wazee hawa kiujumla?
Wazee namna hii, kwanza mimi nawapenda katika hii hali, lakini ujue ya kuwa umri ambao umefikia wewe mzee sio kwa kutaka kwako au kutaka kwangu, ni kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa kwa nini ukatae? Nywele nyeupe imesha kutokea, yani labda unatembea na bakora. Sasa kwa nini unakataa kwamba nini uite mzee? Sio kwa kutaka kwako, Allah ndio akakutakia hivyo, yani uwe mzee, sio kwa kutaka kwako. Sasa kwa nini unakataa jambo ambalo Allah amekujalia, amekuchagulia? Yani utakuwa hukufanya kitu. Yani hukufanya kitu. Mimi pia nimeshaona kulikuwa na jamaa mmoja nilikuwa nikiongea naye, nikamwambia sema, nikamwita nisema mzee fulani. Akakataa kunijibu kwa sababu nilikuwa nikichachi naye, akakataa kunijibu.
Alafu nilipomwambia mamangu nyumbani sema kwamba huyu mtu wako, nilisema mzee fulani, ilikuwa ni kwa lugha ya Kiarabu.
Kumuita yule mzee fulani.
Nikasema nilimuita amma kama vile tunavyosema hapa Sudan. Akataka kunijibu, asema mbona umeita mzee? Usimwite mzee, sema kwamba mwambie kwamba sayyid, yani bwana, kiongozi, vitu kama haya. Nilipomwandikia akajibu moja kwa moja. Unaona, yani kuna watu kabisa, yani Allah atuepushe.
Amin.
Yani hawataki kwamba waite wazee, lakini haina faida yote. Mtu ambaye anakuona anajua kwamba ni mzee. Sasa usipotaka kwamba uite mzee, utakuwa hukufanya kitu.
Sheikh Ismail, umeingia ujumbe hapa kutoka kwa mtazamaji wangu, anasema yeye kutoka hapa hapa Sudani, anasema mimi ni mwanafunzi wa Jamiatul Afrikia. Anasema hivi, je, mtoto wa kike ameolewa na mtu ambaye haswali? Shekhe, lakini muda umeweza kwenda, nikumwambie tu mtazamaji wangu kwamba tutaweza kumjibu katika wiki ijayo insha Allah, panapo majaliwa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Neno moja tu kwa watazamaji kwa ndani ya sekunde chache ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Naam, naweza kuambia watazamaji kwamba inaomba kwetu sisi Waislamu katika haya majibu ya masuala ambazo tumezitoa hapa wachukulie na weke kazini kabisa, na pia tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe katika dini, atujalie miongoni mwa wale ambao walikusikia na pia kufanya kazini inshallah.
Inshallah, inshallah. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, huyo ndio Shekhe Ismail Muhammad Al-Aufi ambaye nilikuwa naye katika kipindi changu cha Meza ya Uongofu, na leo tukiwa tupo katika maswali na majibu ya masala mbalimbali katika dini yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, na kuambia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Endelea kushiriki nasi vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea katika studio yako, katika chaneli yako ya New Africa Swahili. Tunakutakia wikendi njema, kila la kheri. Tutakutana wiki ijayo. Wa ila liqa.